Cheza kwa changamoto ya mikwaju ya penalty na vijana wako dhidi ya Yanga Afrika.
Nafikiri finali ndio inavyokuwa hivyo. Timu imeperform vizuri, dakika 90 bila bila. Tumepoteza game kwa penalti siku zote. Wakati mwingine penalti zinakuwa hazina mwenyewe. Kwa hiyo mimi niwapongeze Yanga kwa kuwa mabingwa wa mashindano haya.
Mwalimu, unahisi hii na wakata moto nyinyi kama wanasimba kuelekea katika kulitetea taji lenu la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kupoteza katika mchezo muhimu kama wa leo?
Nafikiri haiwezi kutukata moto, haiwezi kutukata moto, ni moja ya sehemu ya mashindano yameshapita. Sasa hivi tuna focus katika mashindano ijayo. Hatuwezi kukata moto kwa sababu ya mashindano kama haya. Nafikiri sisi tuna focus tena katika mashindano yajayo.
Na Morrison alitroti na tukadhani, wengi wakadhani ataingia, ikawa imeshindikana. Kwako unaweza ukamzungumziaje nini ambacho kilitokea akashindwa kuingia na alitroti muda mrefu?
Unajua kwanza Morrison unatakiwa uelewe ni mchezaji ambaye hajafanya mazoezi muda mrefu na mchezaji ambaye katoka kuugua zaidi ya mwezi mmoja. Na mashindano kama haya tumemchukua akiwa yuko nyumbani kwa kuja kwenye mashindano. Kwa hiyo wakati mwingine ni kuriski tu kuweza kumpa mashindano. Ukiangalia mechi zilikuwa ni ngumu, ziko spidi. Ukiangalia hata wachezaji ambao wako fit, watu kama kina Miraji wanakuambia wana matatizo ya misuli. Ukimuingiza mtu kama yeye ambaye hajawahi kufanya mazoezi kwa muda mrefu, nafikiri ni kuriski wakati mwingine. Kwa hiyo tumeona tumwache kwa ajili ya mashindano yanayofuata.
Kuna wachezaji ambao walikuwa katika majaribio na mmewaona, mmewachezesha katika mashindano haya, unawazungumziaje wachezaji hawa?
Nafikiri ni muda wake tunaenda kukaa na kutoa tathmini yao. Tukifika Dar es Salaam tutatoa ni nani ambaye ameenda vizuri na anaenda vizuri. Kwa hiyo mpaka tukae na uongozi tufanye tathmini yetu.
Lakini kwako wewe unaonaje ushiriki wao?
Wametusupport kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji wachache na wameweza kuchangia hadi kufika kwenye finali. Kwa hiyo wana mchango wao mkubwa kwa sababu wamecheza na tumeweza kufika finali. Kwa hiyo tutakaa tuwa discuss, tuangalie tunafanyaje kuhusu hao wachezaji.
Nje ya hao wachezaji waliojaribiwa ndani ya Simba kwenye vilabu vinne vya Zanzibar, hujaona mchezaji mpaka wakati uliopo?
Mimi nafikiri kuna watu tulikuwa tunafuatilia na kuangalia. Kwa hiyo tutafikisha ripoti yetu. Huwezi kuongea, tutafikisha ripoti yetu. Baada ya hapo tutafanya kazi, watafanya kazi kama viongozi.